Wapendwa, tuko siku za mwisho, na kila mara huwa nasema hatujaondoka duniani. Shida ya waliookoka, mnafikiri mmeshafika mbinguni, bado tunahitaji ugali, samaki, wali, ndizi na vyakula duniani. Amen. Hata yani unaimba kama umefika mbinguni, bado tunahitaji kula, tunahitaji nyama, tunahitaji vitu vingi duniani, lakini bado tunahitaji kutengeneza nywele, tunahitaji kuvaa, tunahitaji pia kuona tukifunga ndoa, tukiolewa na kuoa. Sasa kuwa mnaimba kama mmefika mbinguni ni tabu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza Musa alianza vitu vya ajabu ajabu, oh, sijui Mungu nimechoka. Akamwambia unataka nini? Ah, afadhali Bwana ungeniondoa. Aliondoka. Mimi siwezi kuomba hivyo kama Musa. Bado ninahitaji kula, nivae msosi mzuri, nahitaji mtole asubuhi. Hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bado tuko duniani, na kama uko duniani utakutana na mambo mengi mazuri na mabaya. Katika Biblia ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17 unakutana na habari za Daudi, na ukikutana Daudi utajifunza kitu fulani kutoka kwake. Na Daudi alikuwa ni kijana tu, lakini utakuta vita inayozungumzwa katika Samueli wa kwanza ni vita kati ya nani? Kati ya Wafilisti na Waisraeli. Na ukisoma Samueli ya kwanza sura ya 17 utakutana mtu alikuwa shujaa sana anaitwa Goliath. Ndio sababu mstari ule wa 32 nilikuwa nikiupitia pitia kidogo. Nikawa nasoma, naomba Mungu, nasoma. Daudi alimwambia Sauli, waambie watu wasizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Yawezekana Sauli alishangaa. Sauli anamwambia, wewe huwezi kupigana na Goliath. Wewe huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Sisi tunamfahamu Goliath. Baba, wewe ni kijana mdogo, acha. Maana yake alikuwa Sauli mfalme ameogopa sana, amekata tamaa. Alikuwa tayari hata kukabidhi nchi, alikuwa tayari kunyosha mikono na kumwambia Goliath, tawala, mimi nimechoka, usiniue. Sauli alikuwa hata tayari kujisalimisha kwa Goliath na kwa mfuasi wake, kwa sababu alimwona Goliath ni mtu wa vita, na kwa mawazo yake yawezekana alikuwa ameshindwa kabisa. Daudi anamtolea mifano mingi, ukisoma 34 anamwambia, mimi mtumishi wako nilikuwa ninachunga kondoo, nilikuwa ninakaa porini, lakini mimi ninachojua simba walikuja kujaribu kupokonya mifugo, mimi nilipigana nao, walipojaribu kurukia mifugo nilikamata hata mbegu zake na nimeua simba na dubu wengi. Sauli akakataa, sema hapana, huyu tunamjua ni mtu wa vita, anachokiona ni kingine, maisha yake amekata tamaa. Biblia inasema baadaye sasa Daudi akamwambia hivi, mimi niache niende, Daudi akajifunga upanga wake 39. Alipojifunga upanga wake na mavazi yake, akabeba, akachukua na fimbo yake, mstari wa 40, akajichagulia na mawe matano kutoka kwenye kakijito ka maji, akayatia katika ule mfuko aliokuwa anatembea nao wa kichungaji. Nilikuwa naona na hapa Simon anapenda kutembea na mfuko huo. Lakini Goliath alikuwa amebeba kitu cha ajabu sana. Goliath amebeba mkuki, amejichukulia na mtu mwingine wa kumsaidia ngao. Ina maana tena anabebewa silaha zake, anakuwa na mtu ambaye anabeba silaha. Nimeanza kuona hata ulimwengu wa sasa umechanganyikiwa, kwa sababu naona wachungaji wanabebewa Biblia. Nataka niwaambie ni kutokujua, na anawafyafyasha shetani, acha tu. Naona wengine wanabebewa mabegi. Nikaona mtu mwingine anahubiri akawekewa maji kwenye membale, akawekewa, akaletewa na begi, akaletewa na Biblia, akaletewa na kila kitu, wanamrundikia pale. Goliath alikuwa amebeba begi, akaona ni zito, maana kuna silaha ndani, akaweka mtu wa kumsaidia, akafika akalitenga pale. Daudi kijana mdogo ana kabegi tu kama hako niliko kaonyesha, ambapo ndani yake amechukua tujiwe tudogo tudogo tu tutano, akachukua tunaita Wasukuma anagu au fumo, ameibeba mkononi mwake, ambao tunawindiaga tu ndege wakati tunawinda tuna kule nyumbani, wakati tunalinda mtama hata mpunga, wakati tunalinda, wakati tunaweka mle, tunafanya fuku fuku fuku. Ukiona ndege wa kuku na kaachia tu ndege wanaruka. Daudi alikuwa nako kaako, alikuwa anawindia tu ndege tu kupata chakula, akawa nako mkononi. Goliath alipomwona Daudi, Biblia inasema akamdharau sana. Yawezekana ndivyo wanavyokuona watu hata wewe. Wakikuona wanakudharau sana. Acha wakudharau, acha wakubezi. Goliath akaona huyu naye kijana wa namna gani huyu? Takataka. Yawezekana unapopita wanaulizana, wanakaa, anakwenda wapi? Anakwenda kule Efeso. Siku hizi anasali huko, Hata amemaliza makanisa. Acha uyamalize. Inawahusu nini? Siku hizi anaenda huko. Wengine wanasema anaenda kusali, anaenda kutafuta wanaume tu. Si huko alichumbiwa akaachwa. Amejenga ufitina na yule kijana, nimemwacha yule kijana. Si unamwona? Anatembea na miguu yenyewe haiko sawa, sijui nini nini. Akadharauliwa sana Daudi. Akaonekana kijana asiye na akili na Goliath. Na ndivyo hata mimi ninapohubiri, kuna wengine wananidharau sana, acha wanidharau. Wengine nafundisha kwenye redio wananiambia, wewe utakufa tu maskini. Na hasa nikigusa yale maji yao na zile tende zile, ninapozigusa na zile zabibu, ninapogusa zile, wanasema utakufa maskini. Acha nife maskini nimwone Yesu. Wakamdharau sana. Biblia inasema hivi, hata Mfilisti alipotazama ule mstari wa 42, huku na huku akamwona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu, tena mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa umeniijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Yawezekana hata wewe wanakulani kwa miungu yao. Acha wafanye. Daudi wala hakushughulika na laana za Goliath. Unajua sisi tuna shida moja. Mtu unaweza ukamsikia kabisa anakusema alafu nashughulika naye wa nini?
Ataona tu, atanikoma. Msikilize, ondoka, nenda zako. Biblia inasema ndipo Daudi akafungua kinywa chake akamwambia, wewe umeniijia kwa upanga pamoja na fumo pamoja na mkuki, mimi nitakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli. Hiyo ndiyo tunahitaji kuijua kwamba sisi kila kitu ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila kitu maishani mwetu. Waende kwa waganga, sisi ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha wateseke, acha wamalize mali zao. Biblia inasema siku hii ya leo Bwana mwenyewe atakuua mikononi mwangu. Daudi hasemi atamuua yeye, Bwana mwenyewe atamuua Goliath. Ina maana Daudi haoni kama vita ni ya kwake, anaona vita ni ya Mungu na Goliath. Yaani haoni kama atapigwa yeye, anaiona vita ni ya Mungu na Goliath, sio Daudi. Daudi hayumo. Sijui kama hata sisi tunaona namna hiyo kwamba vita ulionayo ni ya kati ya Mungu na huyo anayekusumbua. Wengi hatuoni hivyo, tunajitwika mizigo tusiyoiweza. Usijitwike masengenyo ya watu, achana nayo. Usibebe yale wanayosema, weka kwa Yesu ayashughulikie. Biblia inaniambia Daudi akamwambia neno gumu sana. Anasema, mimi nitakachofanya nitakuondolea kichwa chako, na leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi na mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kwamba kuna Mungu katika Israeli. Haoni shida, haoni sana sana kuhangaika, haoni kama kwamba anapoteza muda. Anasema ya kwamba mimi sina kitu cha kukueleza, mimi sina kitu cha kuzungumza na wewe. Dunia nzima, haleluya, haleluya, dunia nzima watajua ya kwamba kuna Mungu katika Israeli. Na mimi nataka nikwambie, vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Ngoja tujumlishe na mafungu mengine katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14. Nataka tusome tuangalie. Biblia inasema, ukisoma ule mstari wa 13, Biblia inasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania, ninyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mbona mnakaa mnalia? Na mimi sielewi Wakristo wa sasa wanalia sana, au mna dhambi zenu za asili? Kwa nini ulie? Vita sio ya kwako. Acha vita iwe ya Bwana ili wewe upumzike. Acha watu wakuseme halafu waachie Bwana, halafu wewe upumzike. Acha watu wakudharau kama walivyomdharau Daudi, halafu wewe upumzike. Biblia inasema Daudi aliachia jiwe moja tu lilimpiga Goliath mpaka chini. Wakajisalimisha wote Wafilisti kwa Daudi. Biblia inaniambia tena katika kitabu hiki cha Kutoka, Biblia inaniambia Mungu akamwambia, mimi ni Mungu, mimi Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Halafu Musa anamwambia Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Haya maneno mawili nimeyaweka hapo. Anayependa kuandika ataandika, anayetaka kwenda kusoma nyumbani atasoma. Ukisoma mafungu haya yote ya Biblia utaona ushindi wa Daudi na ushindi wa Musa ulitokana na walipoona vita sio ya kwao, vita ni ya Bwana. Amen. Siku hizi sasa ni mateso makubwa kweli kweli. Yaani mimi mpaka nafika mahali nachoka. Unafundisha hakifundishiki. Nataka Mungu afungue leo vichwa vyenu na masikio yenu na mioyo yenu. Bado uko duniani utakutana mambo mengi, utakuta vitu vya ajabu, lakini usione kwamba ni vita yako. Watu mnakiri, mnasema watu wameniinulia vita sana. Wewe ni nani uinuliwe vita? Wewe ni Kristo aliyeko ndani yako ndiye anayepigana nao. Au hamuamini maneno ya Mungu? Mtu anaweza kumkata, unamkuta amekata tamaa kabisa, analia tu, hata muomba hawezi. Unamwombea analia tu, unamwombea, mnalilia nini? Mungu akamuuliza, mnalilia nini? Shida yenu ni nini? Si mimi niko pamoja na ninyi? Kama niko pamoja, kwa nini ukae unalia? Kama wewe dada, mtoto wangu na mama yangu, wengine dada zangu, wengine watoto wa kuzaa na wengine ni wajukuu, unakaa unalilia nini? Mambo ya duniani wewe utayamaliza? Ndio maana nikaandika, vita ulionayo sio ya kwako, vita ulionayo sio ya ndugu zako, wala usiwachukie, maana hao wanapigana na Bwana. Daudi kwa sababu alikuwa anamjua Mungu, hebu tuangalie maombi yake tulinganishe na ya kwetu. Fungua Zaburi 35. Nataka hapa sasa asome mtu mwingine Zaburi 35. Una mic hapo? Zaburi 35 mstari wa kwanza tusome tuone. Daudi, sijui maombi haya tunaomba leo, Daudi anasemaje? Uanze na mstari wa kwanza. Biblia, hayo ni maombi ya Daudi. Sijui kama mpaka siku hizi tunaomba hivyo. Na ukiyasoma utaona Daudi ndio maana alishinda vita. Hebu soma maombi yake, anasemaje?
Neno la Bwana linasema, Ee Bwana, utete nao
Yes. E Bwana, utete nao wanaoniteta mimi, upigane nao wanaopigana nami.
wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami.
Tulia mahali pale, shika Biblia. Leo nani ambaye ana maombi ya kumwambia Bwana, Bwana shughulika na hao wanaonisengenya, Bwana shughulika na wanaopigana na mimi? Mara nyingi tunaona tu umeniacha, nashusha moto sasa, nateketeza. Wewe ni nani uteketeze mchawi? Na wewe ni mchawi sasa. Na wakanyaga na wakanyaga mashingo. Unakanyaga shingo mchawi, wewe ni nani? Ndio maana wengine mnageuzwa usiku kucha. Ukiamka asubuhi umechoka, huna hata mwelekeo. Ukipigiwa simu unasema leo yani nimelala vibaya, kumbe umegeuzwa usiku kucha. Daudi anamwambia Mungu, Bwana, hebu shughulika na hao wanaonisengenya, ushughulike nao ili mimi nibaki salama. Bwana, shughulika nao wanaopigana na mimi ili mimi nibaki salama. Bwana, endelea. Halafu anasemaje tena?
Ushike ngao na kigao,
Shika ngao Mungu na kigao, wewe usimame, mimi unisaidie.
usimame unisaidie. Utoe mkuki,
Utoe Mungu wangu mkuki, uwapige wanaofuatilia.
uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu,
Halafu mimi uniambieje?
mimi ni wokovu wako.
Mimi ndiye wokovu wako.
Waaibishwe,
Waaibike, wafedheheshwe
wafedheheshwe wanaoifuatia nafsi yangu.
wanaokaa wanafuatilia nafsi yangu, warudishwe nyuma, halafu wafadhaishwe wanaonizuia.
Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya.
Ulia mabaya kila siku. Nani leo anaomba hivyo? Maana yake anamwachia Mungu, anamkabidhi Mungu, halafu yeye atulie. Anampa Bwana, halafu yeye apumzike. Amebeba mizigo yake, anajua wapo wanaomfuatilia, anaambia shughulika nao. Wapo wanaopigana naye usiku kucha, shughulika nao. Wapo waliozuia baraka zake, shughulika nao. Ndio maana alipoingia kwa Goliati ilikuwa ni kupiga, wala hakushughulika jiwe haka tu kamoja tu. Sisi tumejaribu kushusha mawe, haiwezekani. Tunashusha na moto, haiwezekani kwako. Tumejaribu kutafuta na njia nyingine, tukasema sasa ni tuvuke. Tulikuwa na maombi ya kuvuka, tumeomba watu wakawa wanaruka, tunavuka tunavuka, lakini uko pale pale. Shida ni nini? Umebeba mzigo wewe mwenyewe. Mtu aliyeokoka huwa habebi mzigo, anamwachia aliyesema leteni, njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, anamwachia yeye. Halafu wewe unapumzika, una relax. Unajua kama tungemjua Yesu vizuri tungepumzika, lakini kwa sababu tunaangalia dunia ilivyo, tunahangaika na mambo ya duniani, tumebeba mizigo ambayo sio ya kwetu. Sasa wewe kama unajishughulikia wewe mwenyewe, Mungu afanye nini? Kama wewe ndio unajipigania unasema baba, baba, niko hapa mimi napiga sasa, napiga, na Mungu afanye kazi gani? Piga wewe sasa. Anasema nashusha moto, nashusha moto. Yeye anaacha wa kwake, shusha wa kwako tuone. Sasa nahamisha, acha. Kama wale niliowaona kwenye TV wanabeba miti, nahamisha laana kwenye nyumba yangu, nahamisha laana. Mungu amekaa pembeni, ngoja ahamishe viti badala ya laana. Jana nikaona mtu mmoja anaingiza baraka ndani ya chumba, amekaa mlangoni, navuta, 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 zinaingia baraka nazitupia ndani ya chumba cha kulala, navuta, navuta, nazitupia kwenye sebuleni, navuta. Yaani baraka zikakae kwenye sebule, zifanye nini pale sebuleni? Hivi siku hizi mmechanganyikiwa wapi? Daudi anasemaje? Bwana Mungu, teta na wanao teta, pigana na wanaopigana na mimi. Akatulia. Anasema chukua mkuki wako na ngao zako, uwapige, uwafedheheshe, uwadhalilishe. Mimi kwa maombi ya Daudi anamwacha Mungu akafanye kazi. Kwa maombi ya Daudi anamwacha Mungu ampiganie. Ndio maana unaona alipoenda kwa Goliath alishinda kwa dakika chache tu. Wakati mwingine tumebeba mizigo tumeshindwa kuimaliza kwa sababu tumebeba sisi wenyewe, na ndio maana sasa hivi magonjwa ni mengi, mnaugua kila siku pressure. Mimi kwa bado sijawahi kuona mtu ambaye ni kijana apate madonda ya tumbo. Yaani mimi na uzee wangu na kufunga kwangu na kukaa mlimani Kanyenyera na wapi, sina hata kadonda ka tumbo. Kula labda wakati mwingine kama siku hizi mara nyingi nakula labda chai sinywi na pilika pilika mpaka saa 8, lakini hutanisikia kwamba naona giza giza ano. Kwa nini? Kwa sababu najua aliyemo ndani yangu atanipigania. Kama niko kwenye maombi atanishughulikia. Kama nimefunga nimemwambia Bwana ninashughulika na hili, tushughulike na hili, shughulika na hili, shughulika na hili, shughulika na hili. Ina maana anapoingia kwenye maombi ni kumkabidhi Mungu shida zangu zote, kwa sababu yeye mwenyewe wala sijamuomba, alisema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Kinyume chake ni sawasawa na yule Msukuma mmoja alikuwa anatoka Shinyanga kwenda nani Mpanda. Huyu Msukuma tuliyezaliwa naye sehemu moja, na mimi Msukuma mwenzangu, ni kama na mimi siku moja nilitesekaga hivyo hivyo. Akawa na begi, kuna keria kwenye basi za kuweka mizigo. Yeye alipoingia akaenda kukaa kwenye kiti, amekata siti namba 15, halafu akaweka begi kichwani. Unamwambia mzee, tuliweka hapa. Hapana, la kwangu. Kwani haya yana watu? La kwangu.
Amekaa kwenye kiti. Wakati ule njia ya panda haina tarani. Makorongo likienda hivi ana begi lake kichwani, kumbe shingo linaumia. Akienda hivi ana begi kichwani, likienda hivi ana begi kichwani. Mzee, tukusaidie, weka hapo. Anamwambia bwana, niache begi langu, siwezi kuliweka. Kwani haya hayana watu? Kwani mimi ninawajua? Niache na begi langu. Hivi kwa nini umenisumbua hivyo? Niache na begi langu. Anaenda, anaenda, kumbe akafika muda, kaenda sehemu ya maji moto, shingo limeumia. Anafika nyumbani, anatua begi hivi, shingo linakakamaa. Kwenda hospitali kupimwa, mishipa yote imesagika ya huku na begi. Wafanyeje sasa? Wakamwekea yale ya kule ya shingo, akafungwa, akawa na kanda la kule ya shingo, maumivu kila siku, maumivu kila siku, maumivu kila siku, shingo. Nani alimuumiza? Alijiumiza mwenyewe mpaka alikufa na likitu la nani la shingoni. Ilifika mahali kumbe kuna ile mishipa nyingine ilipasukia njiani, wanajaribu kumtibu, hamna kitu. Ndivyo Wakristo wa siku hizi wamebeba mizigo wao wenyewe na matokeo yao sasa wana madonda ya tumbo. Wamebeba matatizo yao wenyewe na matokeo yake sasa wameumia, wanalia, hawana njia ya msaada. Fika mahali ujue ya kwamba kila unachokutana nacho ni cha Bwana. Kila unalokutana nalo Mungu atalishughulikia. Ukiona umeingia mahali umeona kwamba umeshindwa, mwambie Bwana, nakukabidhi wewe hii ili mimi niwe salama. Ukifika mahali unasumbuliwa sana, Daudi anasema pigana nao wanaopigana nami, teta nao wanaoteta nami, waaibike. Daudi anapokaribiana na Goliath anasema vita sio ya kwangu, vita ni ya Bwana. Mungu mwenyewe atakuua leo na dunia nzima itajua ya kwamba kuna Mungu Israeli. Wala hasemi nitakuua, Bwana atakuua wewe mwenyewe. Ina maana kufa kwa Goliath ni Mungu alimuua, wala sio Daudi. Kuondoka kwa mateso yako ni Mungu anayefanya, sio wewe unayefanya. Sasa wengine wamefika mahali wamejivuna, wanasema mimi ni moto wa kupotea mbali. Ningekuwa mimi ninayejua kutengeneza hela, kama nimeenda tu amekaa mama humo Kitete, si wiki nikiwa Mwanza, nimefika tu jana, tukaomba Mungu, nikamtia moyo, leo anatoka. Si ningesema kwamba nilipofika tu mimi kuweka mikono akainuka. Nilimkuta kafiri huyu hapa Kitete, eti hata kunitazama anitazama, nikamwambia tazama, Yesu awe pamoja na wewe. Yesu ashughulikie tatizo lake. Kwani kesho alibaki hospitali, sasa aliondoka. Sio mimi, wala mimi sikufanya kitu chochote kwake. Yesu alimsaidia. Na tunapomsikia Mama Simu leo anatoka, sio mimi, Yesu amemsaidia. Na kitu ambacho mimi nafanya, kitu cha kwanza kumshauri mtu ili yeye mwenyewe amuone Yesu ya kwamba anaweza. Ukimwona kwamba Yesu anaweza kubeba shida yako, ataibeba. Ila ukitaka kubeba mwenyewe, beba, utaumia shingo wewe mwenyewe. Ukibeba matatizo ya familia yako wewe mwenyewe, mpaka mtaachana na huyo mwanamke na huyo mwanaume, tena itazidi. Mtu mmoja akaniambia, baba, mimi naona niache tu kuokoka. Nikamuuliza, kwa nini? Tunajaza. Kwa sababu tangu nimeokoka matatizo ndio yamezidi. Nikasema simkabidhi Bwana. Mchungaji wewe unasema tu. Nimejaribu, nimefunga, nimeomba, nimekemea, baba aache mambo yake ndio anazidi. Mimi nimeona labda niache tu wokovu, nitumie njia nyingine. Nikamwambia nenda hata kwa waganga. Najua mimi wasijui kushauri vizuri. Hapo hapo eti. Kwa sababu gani? Biblia inasemaje? Yoshua alifika mahali akamwambia wana wa Israeli, chagueni leo mtakayemtumikia. Kama ni miungu ya baba zenu, go ahead. Kama ni mungu ya Misri, tumikieni. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Maana yake walitaka waamue. Amua kama Mungu unamwachia mambo yako yote, usibaki tena kubabaika wala usiogope, na yeye atasimama pamoja na wewe.
Mganga, leo kwa Mungu, kesho kwa waonaji, leo kwa Mungu, kesho. Leo tunafanya maombi, usiku tena unaoga dawa. Sasa tunafanya biashara gani hiyo? Kama biashara si imeshakula mtaji. Kwanza Yesu anatushangaa. Tunakuombea Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu, naomba huyu binti apokee mume mwaka huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea mume, amen. Pokea mume, amen. Pokea mume, amen. Tunatoka pale usiku tena liganga limekuvua nguo zote, linakuogesha dawa za kupata mchumba. Maji yaache yatiririke, yanatiririka. Yaache yatiririke, yanatiririka. Tunafanya biashara gani? Tumeomba usiku tena unaoga dawa. Halafu unasema Yesu hajajibu. Halafu sasa ukijibiwa unaanza kusema hii nilipozioga tu zile dawa, acha. Yaani wote walikuwa wananiuliza. Ukujua kama unaulizwa na mapepo. Ni kweli utaolewa lakini ngoma utaibeba. Halafu sasa unafunga ndoa, tunaanza sasa na sisi wachungaji. Anamemeta. Huyo huyo huyo, pigeni makoti. Siku mbili tatu ofisini, mchungaji, yani huyu baba amekuwa kichomi. Sasa mzuri kitafuta, ngoja kikuchome. Wana wa Israeli waliambiwa hivi, mkifika nchi ya Kanaani, binti zenu wasiolewe na Wakanani, wala watoto wenu wa kiume msiwaoze Wakanani, watageuka kuwa miiba. Biblia inasema walipoingia Kanaani wakayaona yale mabinti ya Kanaani, wakajitwalia wake. Biblia inasema Mungu akakasirika, akawatwanga, wakabeba utumwani, wakapelekwa Babeli, wakawa wanarundikwa mpaka gerezani, wakawa wanapigwa mpaka wanakufa. Waliyataka wenyewe, na sisi tunayataka wenyewe. Unaombewa, unaoga dawa, tunamaliza hivyo, au tunaomba sisi sasa tunaomba mchumba, kumbe ni mume wako wa miaka 3 iliyopita. Tunaombea nini sasa? Hadi mimi mpaka nachoka kabisa. Tunajikuja Baba katika jina la Yesu, mpaka jasho kama hili tunafuta toka ndani, Baba apate mchumba, kumbe unaye miaka 3. Mnakunywa madawa ya kutokubeba mimba, alafu baadaye sasa mnakuja kutudanganya kwa macho, anameremeta. Mkioana hauzai, zile dawa zinakamata kizazi, kamata kabisa kizazi. Halafu mnaanza sasa, yani mke wangu niliyemuoa huyu hazai kabisa. Kumbuka ulimuoa lini na ndoa ulifunga lini, na mlikuwa mnafanya nini wakati wa uhawala? Kama mlikuwa mnatumia dawa, mtapata matokeo yake. Kama mliweka vijiti, mtapata matokeo yake. Si tunadanganyana tu makanisani? Watu wanaimba hapa, wanaruka na kuruka, huyo shetani, huyo, huyo shetani, huyo. Usiku kwenye madampo, shimoni, shimo la mchanga liko kule. Sasa hivi wamejenga, watu wamekalia, wamesogeza mbele kama unaenda Kadinya. Alafu sisi unatusumbua nini? Halafu ukiyapata unaleta shida. Mtu mmoja aliniambia, mchungaji, yani ungekuwa mwanamke ningekuonyesha. Na nilienda kwa mama mchungaji. Kaenda akaonyesha, amevimba tumbo lote, ameunguka sijui manini mpaka yani ameharibika mwili. Akaniambia mama, nikamwambia sasa wewe hayo yamekupataje? Sijui tu, nasema kweli. Hujui tu wa nini? Sijui tu wewe. Sema kweli. Tena tukiwa nyumbani kwangu. Akaanza kulia sasa. Na unalia. Unalilia nini? Sema kweli. Kwa kweli mchungaji, mimi sijui, labda ni yule kijana niliyekuwa naye. Umefanya uasherati? Ndio. Ndio. Sasa Haya
Sijui tu, nilikuwa naoga na madawa
ya nini?
si niliambiwa ya uchumba, nikanunua na maji na yeyo nikajimwagia.
Ya wapi?
Nilituma Dar es Salaam yakaja.
Utavimba mpaka na kwenye uso. Kwa sababu unafika mahali kama sio Wakristo. Mkristo aliyeokoka anamjua Yesu, anasimama na Yesu wake, hawezi kujichanganya. Kama Daudi anasema, Bwana pigana na wanaopigana na mimi, teta na wanaoteta na mimi, nami Bwana ufanye moyo wangu kuwa ndio wokovu wako, ufanye moyo wangu kuwa furaha yako. Daudi aliposimama na Goliath, Goliath hakuona ndani, kwa sababu Mungu lazima asimame na mtu wake. Mungu lazima asimame na mtu wake. Na leo tunapoingia kwenye maombi, tunataka tumwambie Yesu abebe mizigo yetu yote. Tuseme Bwana beba. Nilikuwa nikisoma kile kifungu cha Kutoka, tumalize na kifungu hicho cha Kutoka. Kutoka bado dakika 10 za kwetu za kufikia mahali tunapoanza maombi. Kutoka sura ya 23. Nisomee mtumishi wa Mungu mstari wa 22 unasemaje?
Neno la Mungu linasema,
Nasema nini?
lakini ukisikia sauti yake
Anasema wewe ukisikia sauti yake Mungu kweli kweli
kweli na kuyatenda yote ninayokuamuru mimi,
na ukatenda anayokuamuru Mungu,
ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako
mimi nitakuwa adui wa adui zako. Hebu kidogo. Yaani anasema ukisikiliza maneno ya Mungu na ukafanya sawasawa na neno la Mungu, inageuka wale adui zako wanakuwa adui wa Mungu. Watabaki? Mnijibu, watabaki? Kama Mungu ndiye anakuwa adui yao aliwaumba, watabaki? Halafu kitu cha pili,
na mtesi wa hao na hao wakutesao.
na wanamtesi, yani Mungu atakuwa mtesi wa wale wanaokutesa wewe. Sasa maneno haya Mungu aliyasema bure? Maneno haya Mungu aliyasema bure? Wapendwa wa Kristo tuliokoka, wajukuu na watoto wangu na vijana wangu, Mungu hawezi kusema uongo. Kama amesema ukisikiliza maneno yake ukafanya sawasawa na neno lake, wale ambao wanakutesa watakuwa wanamtesa Mungu, na Mungu hawezi kuteswa na mwanadamu, lazima aondoke duniani. Halafu anasema jambo lingine, wale ambao ni maadui zako watakuwa maadui wa Mungu, na katika jina la Yesu Kristo tunawaacha mikononi mwa Mungu na Mungu anawashughulikia. Unayaelewa maneno haya au yaelewe? Yaelewe kuanzia leo. Kaa katika neno la Mungu. Halafu wale wanaoinuka inuka wanakesha wanakufuatilia wawe adui wa Mungu kama watabaki. Na ndio maana kuna wengine wanasema yule ni mchawi, yule ni mchawi, yule ni mchawi. Wameshindwa tu. Wamejaribu kila aina ya njia, wakayanyosha maneno wakakuita mchawi. Na Yesu ni mchawi wa wachawi. Kwa sababu kama ni mkuu wa wachawi Yesu, lazima na wewe waseme ni mchawi. Kwa sababu watajaribu kwenda usiku, watakuta haupo. Kuna watu wengine wanatafuta. Mimi niliwahi kuambiwa na babu kabisa, babu yangu, babu alikuwa mganga huko, akaniambia hivi, nikamwambia hivi, lakini wewe babu, nilipookoka mimi mnawadanganyaga watu. Akasema hivi, tuna nyumba tunazoingiaga. Kuna Wakristo wengine, maana huwa tunajaribu, ukiingia ujue kwamba huyu sio Mkristo, tunamtesa tunavyotaka, lakini kuna mahali pengine ukijaribu kuingia huwa tunapigwa, tunasikia baridi kama tunakufa, tunarudi. Nikamwambia, alikuwa anaitwa Kimasa. Nikamwambia hivi, wewe unaniambia kweli? Anasema hawa walokole hawa waogope, kuna walokole wengine ukijaribu kuingia kwenye nyumba huioni. Akasema kwa nini? Si unajua mjukuu wangu, dawa na dawa huwa zinashindana, na wanajua kabisa. Maana mimi nikifika natupia dawa yangu kwanza mlangoni, halafu naona kama mlango unafunguka naingia. Lakini unaweza kutupia dawa ikapotea ile nyumba. Mtu tulokole tuogopeni.
Nikamwambia kwa nini mimi uniogope? Ah, si wewe umezaliwa kwa kwetu. Wewe nataka kukuambia, sijui na wewe umebadilikaje, ananiambia hivi. Yaani wewe nilikuwa nategemea kabisa ndio uje, yaani ushike mambo yetu. Nikamwambia sitafanya. Siku moja nikamkuta ameugua, amejikunja, amekuwa kama katuni fulani. Nikamwita wala hakunifahamu. Najaribu kumwambia neno la Mungu wala halisikii. Nikasema tayari mapepo yake yamembeba. Siku mbili tu yakambeba, akaondoka. Alikuwepo na mjukuu wake aliyerithishwa yale mavitu na yeye akabebwa, na uganga wao ukaishia hapo hapo. Kwa hiyo hata wachawi wanajua ya kwamba kwa mtu aliyeokoka aliye na Yesu hawezi kuingia. Lakini kuna Wakristo wengine ambao wanachanganya, wanaitwa na Biblia vuguvugu, wachawi kwao ni chakula. Ndio maana wanaweza kuja kucheza kwenye kitanda mpaka usiku kucha. Halafu wakitoka hapo unaanza kusema leo sikulala kabisa, nilikuwa nafinywa. Yaani mtu aje anifinye usiku. Maana anaponifinya nini mimi hivi kulingana na neno anamfinya Yesu. Yesu afinywe na mchawi. Alafu wengine wanashangaza wanasema, yaani kwetu hapo pamebadilika kabisa. Yaani mimi nilibebwa nikawekwa chini, nikajikuta niko chini, tumeamua kuhama. Maana yake kwamba alibebwa yeye na mchawi, na Yesu akabebwa na mchawi, wote wakawekwa chini. Imani hiyo mimi sina. Kama wewe unabebwa na wachawi ni wewe. Kama wewe unateswa ni wewe. Lakini mimi Biblia inaiamini hivi, atakayeinuka juu yangu anapigana na Mungu. Vita anayoniletea sio ya kwangu, ni vita ya Bwana. Ndio maana Musa anawaambia simameni tu, Bwana atawapigania. Hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Hayo mateso mnaoyaona leo hamtawaona tena. Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Hakika nani anasema Daudi, watajua ya kwamba kuna Mungu katika maisha yako. Simama tukumwombe Bwana. Simama tukamwombe Bwana. Oh, usinipite Mwokozi, oh, nisikie, oh, napo wengine, usinipite. Tunapoingia kwenye maombi leo, yawezekana umebeba mzigo,